Ndugu mgeni rasmi, naitwa George Chacha kama Limao Mkata Shombo. Ni mtoto ambaye nalipiwa ada na baba yangu, lakini nimechagua kuja kujidhalilisha. Wale waliokuwa wanasema chuo bata, naomba niwaulize mpaka sasa, kati ya chuo na sisi wanafunzi nani bata? Tunatofautiana maeneo tunayotoka. Wale wanaoishi Ilolo na wanaoishi Mzumbe. Wale wa Mzumbe wanajiona kama wakishua fulani hivi, ukiachilia mbali sisi wa Ilolo. Unajua hata panya wa Mzumbe akiingia ndani anakula ugali, mabaki ya chakula. Lakini yule panya wa Ilolo yeye anakula assignment. Imagine anakula group assignment. Eh? Historia inaonyesha kwamba mapenzi yalizaliwa Tanga, lakini kila kilichozaliwa lazima kife. Mapenzi yalizaliwa Tanga, yalienda kufia wapi? Yalienda kufia Mara kwa Wakurya. Unajua Mkurya na mapenzi, mtoto wa Kitanga anamfuata mpenzi wake, anamwambia baby, chakula kipo tayari, utakula ndo ule au ule ndo utakula, in a romantic way. Mtoto wa Kitanga. Lakini ukiwa Mara kwa Wakurya utasikia tu mama kati, nina hamu nipe. Na sio mapenzi tu, Wakurya wapo straight mpaka kwenye maombi. Kikawaida tunaomba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, hivyo kama unavyofahamu. Lakini Mkurya ni kama anampatia taarifa Mungu, ulinzi anao yeye. Utasikia Baba, tunakwenda kulala. Sisi tumerara ndani, ng'ombe zimerara nje. Ikitokea kuna mwizi amekuja, tuma malaika zako waje waniamshe. Unajua tukifunga chuo hapa tutaenda field. Sasa kozi tofauti tofauti zina namna yake, wakiwa huko field huwa wana approachiana, namaanisha kumtongoza bimdada. Nafasi ya kwanza inashikwa na watu wa IT. Hawa huwa wanatumia ubunifu wa maneno yao kulingana na kozi wanayosoma. Unamkuta labda Kelvin anamapproach Revina, anamwambia Revina, nimefunga wifi kwenye moyo ili ni download series ya penzi lako. Nafasi ya pili inashikwa na watu wa Bafu na BBA au mameneja. Wao wakiwa kule huwa wana-approachiana hivi. Utasikia Lisa, wakati natafuta soko la kuuza hisa za penzi langu, nimegundua wewe ndio Mwanjelwa, Sido na Soweto ya moyo wangu. Nafasi ya tatu inashikwa na watu wa sheria. Wao huwa wanatumia vifungu katika kuapproachiana. Utasikia wakili msomi Dula anamapproach wakili msomi Aziza. Aziza, kulingana na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimefaili chamber summons ili tukutane chamber uweze kunisikiliza. Pale pale wakili Aziza anampiga objection, wakili msomi Dula anamwambia Dula, umefaili chamber summons lakini hujasupport na affidavit.
Haya, asante sana.